Joshua Makondeko, bonge la baba.
Hii ni damu ya agano. Leo ninakutoa kwenye maagano ya kale, ninakuingiza kwenye agano jipya. Uingie katika upya wa biashara. Damu ya Yesu ni damu inaondoa kisasi. Na kwa hiyo siku ya leo kila kisasi cha magonjwa, cha laana, cha umaskini, cha mateso juu yako haitakuwepo tena baada ya kunywa damu ya Yesu. Hii ndio damu inakwenda kukuwekea kinga. Ili waweze kutoka Misri, ilibidi damu iweze kuhusika. Na ili waweze kuingia Misri ilibidi damu ihusike. Walikuingiza kwenye kwa damu ya matambiko kwenye mateso. Leo damu ya ukombozi inahusika kukutoa. Hii damu ya Yesu Kristo ni damu inayofuta hati ya mashtaka. Tunapokwenda kula mwili wa Kristo, nifungulie Luka 22:14 na 20.
Luka 22:14 na 20.
Haya.
Hata saa ilipofika aliketi chakulani.
Hata wakati ulipofika, Baba ameniambia wakati wako umefika wa kuketi kwenye baraka zako. Wakati wako umefika wa kujenga nyumba yako. Wakati wako umefika wa kuingia kwenye ndoa yako. Hata wakati umefika unapokwenda kula mwili wa Kristo na kunywa damu ya Yesu Kristo, nenda kakae kwenye baraka zako. Saa yako aliyokuwa ameivuruga, Yesu amekuweka kwenye saa yako ya mafanikio. Wengine wote waliteseka na matatizo hayo. Wewe leo kwa damu ya Yesu na mwili wa Yesu, full stop. Hii amani nimefuta juu yako katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema ya kubarikiwa katika jina la Yesu. Endelea kusoma kwa haraka.
Yeye na wale mitume pamoja naye
Wewe na wale mitume pamoja nao akawaambia,
akawaambia, nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi.
nimetamani sana kusherekea Pasaka.
Nimetamani sana kuila Pasaka hii nanyi kabla ya kuteswa kwangu. Kwa maana nawaambia ya kwamba siili tena hata itakapotimizwa katika ufalme wa Mungu.
Maana nawaambia kwamba hata inapotimizwa vitu vyote vimetimia juu yako. Unakwenda kula Pasaka na Kristo tena katika jina la Yesu.
Akapokea kikombe, akashukuru, akasema, twaeni hiki, mgawanye ninyi kwa ninyi.
Akapokea kikombe, akashukuru, akasema, twaeni hiki, Leo naenda kuwapa damu ya Yesu. Tunakwenda kugawana kuanzia kwa nabii mpaka kwa mtoto mdogo. Na tunapokwenda kunywa mwili wa Kristo, unywe biashara yako. Unapokula mwili wa Kristo ule pesa zako. Maana kile kinachotoka kwako ni kile ambacho umekila. Hichi ambacho kinaenda kutoka kwako ni hichi ambacho nakulisha. Unakula neno la uzima, uzima utatokea kwako. Uende ukanywe damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo ni pesa. Pesa itoke ndani yako. Biashara itoke ndani yako. Kazi itoke ndani yako. Eneo itoke ndani yako. Watoto watoke ndani yako. Kwa damu ya Yesu.
Yes.
Kila matambiko ya damu iliyotolewa kuanzia kwa babu yako wa kwanza leo ime expire katika jina la Yesu.
Amen. Yes. Yes.
Wote waliosema amina, damu ya mateso i expire juu yako katika jina la Yesu.
Maana nawaambia ya kwamba tangu sasa siinywi mazao ya mzabibu hata ufalme wa Mungu utakapokuja.
Nawaambia kwamba Hata ufalme wa Mungu unapokuja.
Akatwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu.
Akatoa mkate, akaumega, akawapa akasema, huu ndio mwili unaotolewa kwa ajili yenu, kwa ajili yangu. The sniper.
Yes.
Kuna mwili umetolewa. Ili uweze kuingia kwenye hatima yako lazima kitu kitolewe. Na damu ya Yesu Kristo imetolewa kwa ajili yako.
Huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu.
Ule mwili unaotolewa, nisikilize.
Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Fanyeni hivi kwa ajili ya ukumbusho wa utajiri, kwa ajili ya ukumbusho wa ushindi.
Si waliloga wameka, na si tumeka.